Watu wanasema Diamond Platnumz kwa ngoma aliyoiachia, wasanii waliotambulishwa hawatoboi kabisa.
Inawezekana, na mpaka sasa hivi naweza nikakuuliza baadhi ya maswali ukashindwa kunijibu. Ukiangalia msanii wa Chief Goodlive mpaka sasa hivi asikiki tena. Ukiangalia msanii wa Chui mpaka sasa hivi kinachomsaidia ni Chui sasa hivi aposti vitu vyake kwenye akaunti yake. Chui anamposti msanii wake kila siku. Lengo ni nini? Wakati huu ukimwacha msanii wako apambane mwenyewe, umempoteza. Yaani mpaka sasa hivi naweza nikasema hata picha tu za Diamond Platnumz zile za lile wigi zina trendi kuliko nyimbo za hao wasanii waliotambulishwa. Kwa hiyo ukiniambia kwamba huu wimbo wa Diamond Platnumz unaweza ukawapoteza kabisa hao wasanii, ni uhakika 99% kama sio 100 kabisa. Wanachotakiwa kufanya baada ya Diamond wimbo huu kupotea potea, wanatakiwa wawatambulishe upya wasanii wao. Hiyo pengine inaweza ikawasaidia. Angalia hata kaka yenu huyu kaachia naye wimbo na msanii wa Kenya, lakini pia ukiangalia huyu mtoto wetu, sijui niseme mtoto wetu, naye kaachia wimbo. Angalia kama zitaweza kupenya mbele ya wimbo wa Diamond Platnumz. Ni ngumu sana kupenya. Kwa nini? Kwa sababu yule ni mkubwa. Mkubwa anavyokuwa anakuja, ikabidi mpishe njia. Mkubwa akitoa taarifa, nitapita njia hii, nyie kabidi muache hiyo njia apite kwanza yeye. Hiyo ndio hekima inayotakiwa. Lakini kwa hizi fujo wanaingilia ingilia, wanapotea wote, si wasanii waliotambulishwa, si kaka zao. Mtawasikia tu kwenye matarumbeta.